Tunakataa uchawa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia kwa spika wa bunge hadi kwa wabunge wenzake. Tunakataa uchawa usiwepo katika bunge hili 2025 hadi 2030.
Ni siku moja tu tangu kupitishwa kwa spika mpya wa Bunge la 13 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mussa Azzan Zungu, aliyepata kura 378 kati ya kura 383 zilizopigwa na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo TV imepita mtaani kuweza kupata maoni ya wananchi. Wao wanatamani kuona bunge la namna gani? Hii ni ripoti kamili kutokea hapa jijini Dodoma. Mimi ni George Emmanuel.
Lakini ni kuwakumbusha tu wabunge wote wazoefu na wasiokuwa wazoefu waache uchawa, wafanye kazi, na ukizingatia bunge hili at least ni tofauti la bunge la miaka mitano lililopita. Bunge hili litachangamka kwa sababu lina baadhi ya wabunge ambao ni wapinzani waliochaguliwa kabisa na wananchi wao. Kwa hiyo wabunge inabidi waongee fakti na sio kusifia. Inapoletwa hoja waichambue vile inavyotakiwa, waiongelee vile inavyotakiwa, waipitishe vile inavyotakiwa. Kama inastahili kukataliwa ikataliwe, kama inastahili kukubaliwa ikubaliwe, na sio kusifia tu. Kila kitu kinachokuja ndiyo mzee, kila kitu kinachokuja ndiyo. Kuna vingine vitu vingine ni hapana, na sio kila kitu kingine ni kukubali, na sio kila kitu ni kukataa. Kwa hiyo waende kwenye fakti ili waiokoe taifa letu.
Pia bado hawajanani wanatubembeleza mpaka tunaenda kuwachagua. Akishapata hivyo ndo kwa heri, anajisahau, hana habari na mwanadamu.
Nataka wafanye nini sasa pengine?
Warudi nyuma, wafanye msimamo kutuhudumia wanyonge, sie hakikisha kwamba nchi inatawala, hawatawali nani msitu, wanatawala wanadamu.
Nilikuwa natamani kuwe na bunge la mabadiliko, bunge la mabadiliko la kuweza kusikiliza haja za wananchi. Na wabunge wengi walikuwa kwenye kipindi cha kampeni, mambo mengi sana wameahidi kuhusu wananchi. Kwa hiyo tunachokihitaji kama sisi wananchi, wakayafanyie kazi yale yote walioenda kujinadi kwa wananchi, mpaka ikafika muda wananchi wakawapigia kula, wamepita kwa kishindo. Kwa hiyo tunachokihitaji sasa hivi waende wakayafanyie kazi yale yote walioyapata kwa wananchi. Kwa hiyo kitu kingine, changamoto kubwa zinazoasi sana wananchi, changamoto za maji, changamoto za maji, changamoto za barabara. Hivyo ndio vipaumbele wabunge waende wakakae bungeni, waangalie wananchi wapate mahitaji yao wanayoyahitaji. Hakuna kitu kingine chochote ambacho wananchi wanakihitaji kama sio kutimiziwa yale yote ambayo wameahidiwa kwenye kipindi cha kampeni.